E bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Chess Online Media? Mbele yako ni Tom Santana na leo nimebahatika kufika ndani ya shule mojawapo inayofahamika kama St. Saviak Secondary School. Inapatikana maeneo ya Kibanda cha Mkaa. Na tupende kusikia mafupi kati ya mengi ambayo wanafunzi watakuwa nayo ndani ya shule na baadhi ya walimu ambao tumebahatika kuwakuta. Mtangazaji wako ni Tom Santana, karibu Chess Online Media. E bwana, hapa ndo mlangoni mwa kuingia ndani ya shule na nimebahatika kupata mashikaji machizi. Oya wana kama gaa fresh viongozi. Naam, hao ni miongoni mwa baadhi ya wanafunzi wa Saviak Secondary School. Tusikie machache. Nipo na kiongozi hapa, kaka ni aje?
Kama za.
Jina nani kiongozi?
Naitwa Ayubu hapa.
Ayubu, unachukua kombe gani hapa?
PGM.
Kidato cha ngapi huko?
Kidato cha sita.
E bwana PGM, una mpango kwa nani?
Na mpango kwa pilot mzee.
Ndege gani ambayo unatamani uendeshe?
Ende Bombardier.
Shukrani sana madereva Bombardier, mnao mwingine huyo hapa. E bwana, tofauti na PGM ndani ya michezo na nini nini unapendelea sana kiongozi?
Mimi ninachopendelea sana?
Ndio.
Ninachopendelea mimi mwanangu uchekeshaji, japokuwa sina talent.
Mchekeshaji gani unamfuatilia?
Anaitwa MC Madevu. Kama unampata cheka tu. Anaitwa MC Madevu. Alikuwaga ni mwalimu wangu wa language kipindi niko level.
E bwana MC Madevu, kama unamsikia mwanafunzi wako, shout sana kwako. E bwana, hebu unaweza kutupa kisampo nini chochote?
Alichokuwa anaongea ambacho alinifurahisha.
Ndio kiongozi. Furahisha watu wacheke.
Kuna siku moja nilikuwa naangalia Cheka Tu, yule mzee bwana aliongea Kiarabu. Anakwambia, alikuwa anasema, alikuwa anamuigizia Muhindi, sio Mwarabu, alikuwa anamuigizia Muhindi, ni lecturer wa Kihindi kwa Wabongo. Anakuambia my name is Rajesh Kumar, here to talking about the literature. Imeisha hiyo.
E bwana, shukran sana bwana PGM, shukran sana. Na mkaka vipi hapo mbele?
Safi, inakuwaje?
Bwana kiongozi, mbona kinyonge?
Hamna, safi tu mbona.
Vipi miogo ipo pembeni hapo shehe?
Ushapiga usiwaze.
Nakubali. E bwana, unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha sita hapa.
Kombe gani unachukua boss?
HG.
HG. Na una mpango kwa nani ndani ya HG?
Accountants moja baba.
Kwa nini accountants?
Kwa sababu mafanikio yangu mimi nataka au nataka jinsi nilivyo katika maisha yangu ya mbele. Ndio mtu wa pesa pesa. Si unajua bongo bila pesa baba bahati mbaya.
Shukrani sana kiongozi, shukrani sana. Na familia yako imepokeaje wewe kwenda huko?
Wameniafiki vizuri, wananisupport kwa kila jambo au kila hatua wanakuwa wananisupport.
Na vipi, una kaza au ndo ile ile?
Kama kawaida, kitabu kinaenda mboi. Takutana DB.
Bwana, shukrani sana kaka. Shukrani. Bwana, mbona vipi?
Kama kawa.
Unachukua kombe gani hapa?
HGL.
Upo advance au?
Nipo advance form 6.
Kwa nini HGL bro?
Si unajua kwa ajili ya future zetu nini, kujua jua masuala fulani, language nini, ukijua history, geography kidogo na kwa mambo yanakuwa yako sawa.
Bwana, big up sana. Na vipi basket unacheza ndugu yangu?
Hamna, mimi soka mzee.
Nimeona kodi ndio maana nimuulize.
Hamna, tunapiga soka. Si unajua basket tumewachia wengine.
Ni unashabikia ligi ya Bongo ama ni Mambele kidogo?
Bongo kiasi, ila mbele ndo shangwe. Si unajua mbele ndo kila kitu.
Timu gani ya Bongo unakubali?
Yanga.
Kiongozi.
Kwa namna moja au nyingine. Si unajua tunaishabikia hivyo kiroho mbaya.
Bwana, sema timu yenu inaonekana kupondwa na nini na kila kitu, vipi unaipokeleaje situation?
Hamna, unajua katika maisha siku zote lazima ukubaliane na matokeo kulingana na unachokifanya. Kwa sababu sasa hivi sisi Yanga kiuhalisia tunafanya vibaya na inabidi tukubali kupondwa nini kusemwa. Kwa sababu ndio uwezo wetu ulivyo, si ndio? Kwa hiyo hatuna jinsi. Sasa hivi timu yetu kidogo haiko fresh, inabidi tukubali kwamba kupondwa, kusemwa ni vitu vya kawaida kwenye soka na vitu vya kawaida kwenye maisha. Kwa hiyo inabidi tukubaliane navyo vyote.
Nilikuwa nimefuatilia, nimepata muda wa kufuatilia historia ya Yanga. Bwana, sio kwamba imebadilika jana, ni tangu muda kiongozi, yani ni ya kawaida, haionyeshi kubadilika wala haina mpango. Na vipi wewe unashauri nini serikali?
Hamna, hatuwezi tukasema serikali. Cha kwanza ni timu yenyewe, sawa. Unajua katika maisha ya soka au sio? Mimi mchezaji mpira au sio, nafuatilia fuatilia sana, huwa sana sana nafuatilia mbele. Yaani ukiwa unataka kuwa na timu nzuri au kuwa na timu bora, lazima ukubali cost, lazima ukubali tu kuingia gharama kwa namna yoyote, sawa. Tukienda kwa upande wa pili kwa wenzetu Simba, kuna kipindi fulani kama sio miaka miwili mitatu nyuma waliweka budget ya kama bilioni 1 hivi kipindi fulani kwamba ni ya kusajilia wachezaji tu, si ndio?
Ukitaka wachezaji wazuri au ukitaka kushindana mradi upate matokeo, lazima uwe na wachezaji kweli ambao wako tayari kwenda kushindana. Uwezo ukaniambia unaweka mezani milioni 20 hapo unataka wachezaji ambao utaenda kucompete kwenye ligi alafu upate ubingwa, hicho kitu hakuna katika ulimwengu. Sawa. Sisi tuna ile kitu kwamba tunaamini kwa wachezaji wadogo wadogo, wachezaji wa mikopo, kitu ambacho sio kweli. Mimi ukinichezesha kwenye timu yako afu nipo malipo yani duni, si unajua amnizingatii, obvious lazima nitakuwa sichezi vizuri, nitakuwa siwezi kuperform kama wenzangu wanavyo, kwa sababu ukichukulia timu kama Simba wachezaji wanapambana, kwa sababu mtu kwa mwezi anachukua milioni 8, kwa mwezi anachukua milioni 9, sawa. Kwa anajua kabisa yani mimi hapa nikifanya miarusho, nikifanya ujinga, hii ndio sehemu yangu inayonipa kula. Nikileta mapepe nitakula wapi? Ila twende kwa wenzangu na mimi yangu. Mtu nini anakaa miezi miwili, miezi mitatu hajapokea mshiko wake. Kwa hiyo lazima kwa mazingira ya timu ende ndivyo sivyo. Tunajitakia wenyewe kwa namna moja au nyingine, au sio? Viongozi wa timu ndio hivyo. So unajua katika sehemu yoyote lazima kuwe na watu wa kupiga hela. Saa nyingine hela zipo, lakini kuna watu kimazingira nini wanachukua mfuko huu anaweka mfuko huu.
Na Mbuya alikuwa ni shabiki wa Yanga. Bwana, ikitokea nafasi kwenda kucheza Yanga utacheza?
Mimi ndoto yangu ni kucheza soka. Kwa hiyo timu yoyote ambayo nitakuwa inanipa maslahi au itakuwa inanifanya niweze kukidhi mahitaji yangu ya kila siku, afresh, lakini lazima kidogo ucheze timu ambayo unaweza ukatangaza jina lako, afu unaweza ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine. Uwezo ukaniambia unacheza Ruvu Shooting afu utegemea labda ukacheze nje ya mipaka ya Tanzania, utakuwa uongo. Ni Simba na Yanga pekee na sio timu nyingine.
Bwana, shukrani sana kwa chama yako. Bwana bro, ni aje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mwa kinyonge kiongozi.
Hamna.
Kaza sauti, kaza sauti mwanangu. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidene.
Unasoma kidato cha ngapi kiongozi?
Mimi nasoma kidato cha 6 HG EGM.
EGM.
Yeah.
Mpango wako kusoma EGM ni nini?
Nataka niwe mfanya biashara.
Biashara ipi bwana unataka kufanya? Maana biashara ni nyingi mjini.
Biashara ya kuuza vitunguu.
Bwana, vitunguu sijaelewa kwenye vitunguu, hebu mfafanulie ambaye elewe.
Yaani mimi nataka niwe na mashamba yangu na miliki, natoa vitunguu kwa unapolimia kwa vijijini na mjini na kuwa nauza na supply.
Umefanya historia ya mauzo ya vitunguu, uzalishaji wake na soko linavyoenda?
Historia yake sijui kiivo, lakini biashara naona ndugu zangu mara nyingi wanafanya biashara hizo, kwa najua wanachokipata, kipato chao wanachokipata nini, naelewa.
Bwana, mimi nikiingia sokoni kitunguu nanunua kwa shilingi 100 na nikienda upande wa matunda embe nanunua shilingi 1000. Uone tofauti hapo kiongozi? Kwa nini usifanye kuuza matunda na vitu kama hivyo?
Hamna, kwa sababu si mkoa naotoka kule tunazalisha sana vitunguu. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuzalisha vitunguu ndo nakuwa naweza, yani nakuwa na idea na kuzidisha kuzalisha kuliko hata matunda. Alafu matunda unakutana sometimes yana hasara. Unajua unaweza ukaleta matunda huku mzigo labda njiani ukachelewa kufika yakaoza nini, kwa hivyo unapata hasara.
Kitunguu kikiwa kwenye ghala kinakaa kwa muda gani?
Muda? Kwa muda sijajua kwa muda wake unaokaa.
Bwana, hii biashara unaipenda kuifanya ndugu yangu?
Naipenda eh.
Na nikombe mema. Na michezo vipi, unafuatilia michezo?
Mimi nafuatilia.
Vipi, netball, football au nini?
Mimi napenda mpira wa mguu.
Bongo unashabikia timu gani kiongozi?
Mimi Yanga.
Bwana, shabiki wa pili wa Yanga hapo. Shukrani sana, shukrani sana. Na kwa nini Yanga kiongozi?
Yanga mimi naipenda.
Vipi nani ubingwa vipi? Yale yale ama?
Kwa msimu huu hatuwezi kuchukua ubingwa.
Bwana, poleni sana.
Tuweke labda msimu ujao, mipango katika msimu ujao kidogo hapo naweza kuchukua.
Bwana, una kipaji gani?
Mimi sina kipaji chochote, ila napenda tu kuimba imba, yani napenda watu wanavyoimba.
Vipi, unaweza ukashuka nini?
Mistari hapana, siwezi kuimba mimi.
Msanii gani unamshabikia hapo Bongo?
Wa Bongo Flava? Mimi namkubali Simba.
Kwa nini Simba? Kwa nini Simba?
Simba ni mwanamuziki anajua anaimba, kwanza anaimba vizuri. Ninachomkubali mimi hapa. Alafu yule ana mafanikio. Unajua ana malengo katika muziki. Kwa hiyo katika malengo yake anamsaidia, anafanikiwa nini hivyo yani. Anakuwa na mipango katika muziki.
Unadhani kufanikiwa kwa msanii ama mtu yote maarufu ni kwamba ni juhudi ya kazi zake au kutokana, manake tunajua yule mshikaji historia yake mafanikio kaanzia mbali, na sio sisemi kwamba ajui na nini, lakini kwa mfano kuna Ruby Sijui unamsikiliza?
Nampata.
Yule mdada unamsikia sauti yake unaipata, si ndio? Na ukichukua na Nandy si unamsikia?
Yeah.
Ukifanya comparison hapo nani anajua kati ya Ruby na Nandy?
Kwenye sauti au kuimba?
Kwenye sauti.
Sauti. Kwangu mimi naona Ruby anaweza.
Sasa kwa nini Nandy kafanikiwa?
Inategemea na management. Unakuta Ruby na Nandy wanatofautiana kwenye management.
Kwa hiyo unahisi ni kipi ambacho kinamfanya mtu anafanikiwa wakati mtu afanikiwe wakati anafahamu, yani anakipatia vyema kile anachokifanya, na mwingine anafanikiwa lakini anachokifanya sio vyema kuliko wengine?
Kama nilivyosema, kuna watu wengine wanakuwa na management nzuri. Kwa hiyo management nzuri inakuwa inampangia. Akitoa nyimbo hii inajulikana kama hii, tukitoa kwa muda fulani tunapata kiasi fulani, kwa hiyo tunaweza kupata mafanikio fulani. Kuna wengine wanakuwa hawana management nzuri, kwa wanatoa tu nyimbo, unakuta nyimbo kila siku mtu anatoa hit kila siku tu. Kwa hiyo pale unakuta hit ya kwanza aliyotoa ikishachuja, akitoa nyingine tena ile kwanza inakuwa saulika. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wanatoa nyimbo ina hit, afu wanapata mafanikio makubwa, afu baadaye wanatoa tena nyingine. Kwa hiyo lazima wawe na mafanikio makubwa.
Nyimbo gani ya Simba unaikubali?
Ya Simba wa.
Hebu shuka kidogo.
Hapana bro.
Bwana, shukrani sana. Hao walikuwa ni advance wanafunzi wa shule inafahamika kama St. Saviak Secondary School, inapatikana maeneo ya Kibanda cha Mkaa. Ulikuwa nami Tom Santana ndani ya Chess Online Media. Na mtu ingie ndani sasa tujue mambo yanaendeje upande wa pili. Bwana, big time sana wanangu. Nje nakutana na warembo hapa. Dada, habari? Nimekutana na shujaa hapa, nimekutana na shujaa. Bwana kiongozi, vipi?
Kama kawaida mzee.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha sita.
Jina nani kaka?
Yusuf Juma.
Kombe gani unachukua?
HGK.
Kwa nini HGK kiongozi?
HGK kwa sababu nina malengo nayo, nikimaliza kwenda chuo kuna kozi nataka nikasomee ambazo zinaendana na kombi ninayosoma sasa hivi.
Kwa unavyoona wengi waliofanikiwa huko nje ya Tanzania na ndani, unadhani ni wametoka kwenye HGK ama tofauti na kitu kingine?
Ni kombi tofauti tofauti na uwezo wa mtu binafsi na kombi anayotumia, anaochukua, ndio hivyo, ni vitu kama hivyo tu, kombi na uwezo wa mtu basi.
Kwenye upande wa ajira unadhani HGK wanaoajiriwa ni wangapi?
Ni wengi sana, kwa maana ukisoma HGK afu kwenda kusoma ardhi pale, kozi zipo mbalimbali. Afu ardhi ni ipo na serikali wanaajiri.
Bwana, shukrani sana. Bwana, una kipaji gani tofauti na hicho?
Mi mpira.
Unashabikia timu gani Bongo?
Bongo Simba Sports Club.
Kwa nini Simba?
Chama kubwa, mabingwa wa nchi. Ubingwa mfululizo mara ngapi tunachukua hapa kesho kutwa.
Kwa hiyo ikitokea umepata nafasi kwenda kucheza Simba unaenda kiongozi?
Safi. Yani ninavyotamani leo kesho hiyo nafasi itokee.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Shukrani sana. Bwana, dada habari?
Safi.
Unafahamika kama dada nani?
Gladness.
Unasoma kidato cha ngapi?
Naingia cha sita.
Kwa gani unasoma?
Nasoma HKL.
Kwa nini HKL sasa?
Kwa sababu ina nafasi nyingi za kupata kazi.
Wewe unahisi unaenda kupata nafasi gani katika hizo nyingi?
Mimi naweza nikawa mwanasheria.
Unaiweza sheria?
Hivyo hivyo, kwani watu wote wanaiweza sheria? Si wanasoma ili watimize malengo yao basi.
Una kipaji gani?
Mimi mwanamitindo, makeup artist.
Umewahi kumfanyia celebrity yote makeup?
Hapana, kwa sababu ndo kwanza naanza. Alafu sina muda mwingi kwa sababu nasoma.
Na hiyo kwenye makeup ni una uhakika umebobea?
Yeah.
Kwa hata ikitokea tena sasa hivi una uhakika huwezi kuharibu?
Siwezi kuharibu.
Ni celebrity gani ambaye unatamani ukutane naye umfanyie hicho kitu?
Tunda.
Kwa nini Tunda?
Nampenda, yani nampenda alivyo hivyo yani.
Amna mwingine?
Yupo. Wema Sepetu, Faima.
Bwana, shukrani sana dada kwa time, shukrani sana. Bro, vipi? Kama kawa kiongozi?
Kama ndugu yangu.
Mishi zinaenda?
Mishi zinaenda, si unajua tena binadamu lazima tupambane.
Vipi ndo kaka mkuu ni kiongozi?
Hapana. Mimi ni mwanafunzi tu wa kawaida.
Jina nani kiongozi?
Kwa majina naitwa Hafizi Mshauri Abrahman.
Muslim sio?
Mimi ni Muislamu kwa dini yangu.
Bwana, unasoma kidato cha ngapi?
Mimi sasa hivi nipo kidato cha sita.
Kombe gani unachukua boss?
Kombi mimi HGK.
Kwa nini HGK?
Kwa sababu unajua mtu kwanza kabla hujachukua kombe inabidi uwe na malengo na nia kwamba kile kitu unachochukua kitakusaidia baadaye au vipi. Kwa mimi binafsi HGK kwa sababu naamini itaweza kunisaidia.
Ni wapi ambapo unaona HGK itakutoa?
Ni wapi? Katika masuala ya uandishi wa habari nadhani.
Oh bro, kutangaza na nini unaviweza hivyo vitu?
Kutangaza mimi napenda ndugu yangu.
Bro bwana, piga kisambo hapo. Piga kisambo.
Example. Ya,
Tafuta interview moja ya mtu hapo kiongozi.
nitafuta. Tunaenda kwa mshikaji hapa, labda ana lipi la kusema. Kwanza unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Emmanuel Josephat Nyanza.
Unatokea maeneo gani labda?
Natokea maeneo ya Temboni Kimara.
Temboni Kimara. Temboni Kimara wanasema kwamba kuna mambo mbalimbali, labda kuna uhuni mwingi, wanasema vijana wengi wanakuwa wanajihusisha na mambo mbalimbali ambayo ni kinyume kidogo na jamii inavyotaka. Hivi ni kweli kuhusu hilo?
Kuhusiana na hilo naweza nikasema hapana, kwa sababu sasa hivi ukiingia pale Temboni Kimara pale stendi unaweza kukutana na vijana wengi ambao kila mtu anafanya business zake, either anaweza kawa mwendesha bajaji au anaweza kawa anauza machungwa au anaweza akachuma mahindi. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kama vijana wengi sasa hivi wamebadilika na wamejikita sana kwenye mambo ya ujasiriamali na shughuli ili kusudi wapatie kipato bro.
Na kwa yapi au yapi ambao unaweza kuwashauri vijana ambao wanajihusisha katika vitu ambavyo sivyo, ambavyo sio ambavyo vinavyotakiwa katika jamii kama wizi, uvutaji wa madawa, una yapi ya kuwashauri?
Cha umuhimu ni kwamba wanataka kwanza wajiangalie na hali yao ya maisha. Afu kingine wanataka wapambane na yale ya maisha. Unajua katika maisha kila kitu ni pesa bro. Ili ufanikiwe lazima una pesa. Kwa kama mtu ambaye anajihusisha na madawa ya kulevya au ambaye tuseme ni ana bad manners, in short ni kwamba anataka change, a sacrifice na life lake ili kusudi alete development katika community zake na familia yake.
Basi ningependa bwana shukrani kwa yale uliyosema na vijana watendee kazi.
Haina noma.
Haina shida ndugu yangu.
Na safi safi. Na huyo alikuwa kiongozi, alikuwa anapata rehearsal na ni amesema ni kipaji chake, na kama ulivyomsikia bro ameshuka. Bwana hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Lakini kwa unavyoonekana mbona kama unapenda kutangaza taarifa habari kiongozi?
Unajua siku zote penye nia pana njia.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Asante.
Naam, dada habari, dada habari.
Safi, mambo.
Fresh za kwako.
Uko poa?
Vipi, mbona mnyonge?
Hamna.
Dada nani unaitwa?
Anaitwa Edna.
Edna, unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha sita ndo naingia cha
Vipi, umesahau kidato chako sister?
ndo naingia cha sita, maana siwezi kujiita tena form 5 kwa sababu mwezi 7.
Oh, okay. Unachukua kombe gani sister?
Ngo HKL.
HKL. Kwa nini HKL?
Kwa sababu HKL, kwa sababu kuna fursa nyingi za kazi.
Miongoni mwa hizo fursa wewe ni ipi ambayo unahisi itakutoa?
Mimi napenda wanasheria.
Kwa nini mwanasheria?
Napenda tu kwa sababu unajua sasa hivi katika nchi yetu waga kuna matatizo yanatokea baina ya wazazi, watoto, sasa kina mama na watoto ndio wanateseka kuliko wanaume.
Huoni kama wewe ni mambo ya kifamilia zaidi kuliko sheria?
Hapana. Ila tu napenda kwa sababu ili nikianza kwa mwanasheria niweze kuwatetea wanawake na watoto.
Kwa hiyo mwanasheria gani ambao umekumfuatilia?
Kwa wanasheria hapana. Sijawahi kufuatilia kuhusu wanasheria.
Na wewe unavyoona sheria ndani ya nchi yetu zinafuatwa ama zinaenda kwenye mstari ama vipi?
Kuhusu sheria ujue hata katika sehemu moja sio lazima kila kitu lazima kiwe kinaenda sambamba. Kwa hiyo kuna zingine huwa zinaenda sambamba, afu kuna zingine wanakuwa sio.
Asante sasa. Na una kipaji gani?
Na dance.
Yaani ni kiwazi dance gani una, gospel ama trap nani?
Napenda Bongo Flava.
Bongo Flava. Unacheza vyema?
Naweza, najiamini na
Dansa gani wa bongo unamkubali?
uwaga nampenda Msami. Mwanamkila Msami, Mzee Yobo wote nawakubali.
Kwa hiyo una uhakika unaweza kuvunja kama Msami sisi?
Hamna kawaida. Sema unajua yule ndo mwalimu.
Bwana sisi nitakutafuta nione maajabu. Na hao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi ndani ya shule ya St. Saviour Secondary School inayopatikana kibanda cha mkaa, barabara kwenda Mbezi Stand. Na nipo na mwalimu hapa, tusikie machache kutoka kwake. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba marhaba.
Habari ya kwako mwalimu?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante, pole nayo.
Nashukuru. Unafahamika kama mwalimu nani hapa?
Mimi ndo mkuu wa shule ya Saviak Secondary School. Ndio mimi ndo mkuu hapa na tunajaribu kuzidi kuwajenga wanafunzi ili waweze kuwa na future au tunasema maisha ya baadaye mazuri.
Bwana mwalimu, shukrani. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Method Clement Mayane.
Unafundisha masomo gani mwalimu?
Mimi nafundisha masomo ya geography, history pamoja na civics.
Naam. Na una changamoto gani katika wanafunzi wako?
Changamoto siku zote ni zile zile za kawaida kwamba siku zote unapokuwa na wanafunzi wengi huwa na changamoto zinakuwa ni nyingi sana, kwa sababu siku zote uelewa wa wanafunzi unakuwa ni tofauti. Kuna wengine wanaelewa sana, wengine hawaelewi sana, lakini zingine tunazungumzia masuala ya changamoto ya utoro, huwa ni jambo ambalo kidogo linakuwa ni changamoto kwa upande wetu.
Sheria zipo za shule?
Sheria zipo, lakini japokuwa zipo, lakini kuna baadhi tu ya wachache ambazo huwa wanajaribu kukinzana na zile sheria zetu.
Na adhabu vipi mnawapatia ama?
Adhabu tunawapa kulingana na kosa ambalo wamelifanya, lakini japo wengine hatuwezi kuwapa adhabu kwa sababu tunajaribu kuanza kuelimisha kwanza, kwa sababu unaweza kumpa mwanafunzi adhabu lakini ile adhabu isimsaidie. Kwa hiyo sasa njia nzuri ya kumsaidia mwanafunzi ni pale ambapo unakaa naye chini unajaribu kumuelimisha.
Naam, asante mwalimu. Na kwa ambaye haifahamu Saviak, hebu muelezee, mpe ndani, yani mpe kiundani Saviak ni shule inatoa vipi tofauti na elimu, yani muelezee Saviak.
Cha kwanza shule yetu ipo Mbezi, kibanda cha mkaa, karibu na stendi ya malori. Ni shule ambayo inafaulisha vizuri, inafanya kazi yake vizuri. Kuna walimu wa kutosha, walimu wa mahiri, hususan walimu wa science na sanaa. Kifupi tunakaribisha sana kwa wale ambao wanapenda kujiunga na shule yetu. Shule ina bei nafuu, nadhani ni shule ambaye kwa kila mzazi ambao ana hali ya chini anaweza kumsomesha mwanae kwenye shule yetu.
Asante sana mwalimu mdau.
Asante sana, asante sana.
Na mwele kwa mwalimu mkuu wa shule ya St. Saviak ambayo inapatikana kibanda cha mkaa, na mmesikia kwamba shule ni rafiki kwa bei na kwa mazingira ya mwanafunzi. Naam. Mimi nimesoma chemistry, ndugu wapenzi watazamaji, hivyo miongoni mwa sheria inasema huruhusiwi kuingia bila kibali. Sasa huenda nikapata kibali kabla sijaingia. Na nipo na sister hapa, dada habari za kwako?
Salama. Nzuri.
Dada nani?
Mwana.
Unafanya shughuli gani hapa?
Nimekuja kufanya prac ya kemia.
Ina base kwenye upande upi?
Nani, qualitative analysis.
Nashukuru dadangu. Bro vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana kinyonge mzee.
Amna, kawaida.
Bro nani unaitwa?
Smile.
Na hapa nimekuta mnafanya practice samanini kwa bugudhi, na ningependa nielewe nini practice inahusiana nacho.
Hapa tunafanya prac ya chemistry ambayo inahusu mambo ya kudetermine chumvi, ambapo kuna sample umepewa, sasa unatakiwa uidetermine hiyo sample uliopewa na aina gani ya chumvi, ambapo kuna experiment utazifanya then ndo utakuja kujua hiyo ni aina gani ya chumvi.
Kwa nini umeamua kusoma chemistry bro?
Iko kwenye damu, napenda sana.
Vipi unataka uwe nani kwa hicho unachosomea?
Mungu akijalia inshallah napenda kuja kuwa mwana chemistry mkubwa duniani. I mean, nataka nije kuwa mtu wa maabara, mtengeneza madawa.
Bwana nakuombea uko uendako.
Amin.
Sister unataka uwe nani?
Daktari.
Kwa nini daktari?
Napenda.
Wasichana ni waoga, lakini wewe daktari unaweza?
Nitaweza, nitapambana. Hivyo hivyo.
Ikitokea mtu kadhurika hapa na chochote, mkiwa unafanya experiment unaweza kumhudumia, si ndivyo?
Yeah, naweza.
Umehudumia watu wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa mpaka sasa hivi sijahudumia watu wote kwa sababu haijawahi kutokea ajali yoyote mbele yangu, japokuwa mimi mwenyewe nilitokea ajali katika shuleni, nilimwagikiwa na asidi, nikaenda chapchapu kujimwagia maji. Hiyo ndio kitu ambacho nilifanya mimi mwenyewe kujipa kama first aid.
Haya dada. Na sasa ni kwa mtazamaji wa Chess Online angependa kuona ni vipi hiyo experiment inafanyika, hiyo chumvi mnajuaje na ni steps gani zinafuatwa? Mngeanza kazi nadhani.
Kwa tuanze kabisa.
Ndiyo kiongozi.
Step ya kwanza. Yeah.
Nauliza. Hilo swali nakwambia sample S is a simple salt containing one cation and one anion. Swali linamaanisha kwamba utafute cation and anion. Katika hilo swali umepewa hii qualitative analysis. Hii inakupa muongozo kwamba unatakiwa ufanye nini na inakupa ion kama at the end of the day ukishamaliza kufanya hili unaangalia zile ambazo zimejitokeza sana katika swali. Kwa hapa tunaanza na experiment procedure hizi hapa amekupa. Kwambia observe the appearance of the sample S. Hapo huku kwenye sheet yako unaona appearance hapo umepewa. Kwa hiyo unaangalia sample yako uliopewa hii hapa. Unaangalia color.
Je, sample yako ina color gani? Hapa amekwambia white, blue, pale green, yellow. Kwa hiyo tunaangalia, je, hii sample ina nani gani? Ina rangi gani?
Ndio.
Kwa hiyo hapa sisi tunavyoona, mimi na mwenzangu Ismail, unaona rangi gani hapa?
Pale green.
Kwenye appearance hapa, observation tunaona ni pale green. Katika inference tunaona tumepata iron 2 may be present. Kwa hiyo kwenye chumvi ukitesti unaweza ukapata iron.
Samahani, niulize swali.
Yeah.
Ni chumvi hii peke yake, si ndio?
Inategemea na chumvi.
Yaani inamaanisha chumvi yoyote yenye pale green iron 2 may be present, si ndivyo?
Inaweza ikapresent lakini inategemea na huku na kuendelea kufanya.
Oh, sawa, tuendelee.
Haya, tumetoka hapo hapo kwenye appearance tunaenda kwenye texture. Kwenye texture inamaanisha yani ile appearance ya chumvi inavyoonekana ukishika hivi.
Chumvi ama hii sample yetu S tuliopewa iko katika form gani? Ndo anaposema anapomaanisha text. Hiyo sample uliopewa iko katika form gani? Hata mwenyewe ukijaribu hapa kuishika inaonekana ipo katika form ya crystalline. Chenga chenga. Chenga chenga. Ambapo ukienda kwenye inference, kwenye qualitative analysis yako sheet, ukienda kwenye inference ukiangalia crystalline form siku zote kuna kuwepo na sulfate, nini, chlorine na nitrate may be present. Kwa hiyo tunaona kwenye sample yetu hivi kuna hizo compound ambazo zimetajwa hapo. Kuna nitrate, sulfate and chlorine may be present. Then utaenda utaangalia kwenye deliquency. Tunaposema deliquency tunasema deliquency ni ile ability ya particle kuabsorb kwenye water.
Ndio.
Yeah. Hiyo ndo maana ya deliquency, ambapo ikiabsorb kwenye water ina form solution kwenye atmosphere. Hiyo ndo maana ya deliquency. Kwa hiyo particle yako ambayo ni sample S tunajua ina hiyo hali ya kuabsorb kwenye water ili kuform solution kwenye atmosphere. Kwa kama ina hiyo hali, basi tunaona hiyo sample yetu itakuwa na nini? Itakuwa na nitrate, itakuwa na sulfate, pia itakuwa na chlorine ambazo hizo ni may be present, zipo kwenye hiyo sample. Then ukishamaliza hapo utatoka sasa, utaenda kwenye action of heat. Kwenye action of heat utachukua hii sample yako given ambayo tuliopewa, tutaihiti sasa ili tujue kitu gani tutakiona kwenye observation. Ambapo kwenye kuhiti tutachukua sample yetu tutaweka kwenye test tube, ambayo hiyo test tube lazima iwe Pyrex. Pyrex test tube hizi ndo zinazoruhusu kwenye kuhit. Kama test tube yako sio Pyrex, hiyo hauruhusiwi kuhit kwa sababu inaweza ikapasuka then ikakuletea accident mwenyewe. Kwa hiyo lazima iwe Pyrex ndo nzuri kwenye kuhit. Utachukua sample yako utatia, kile kijiko kwa wapi jamani? Utatia kidogo tu. Pili, washa.
Hii inaitwaje?
Nini?
Ambao unataka kuwasha.
Umesema?
Kuna kuuliza hicho kifaa kinaitwaje?
Speed slam.
Ndio mnaruhusiwa kutumia maabara?
Yeah.
Kwa nini?
Vingi, kuna Bunsen burner. Ni vifaa just
Na samani kwenye chemistry mimi nimesoma kuna types of flames. Sasa sijajua hii ni type gani?
Hii
hapa ndio.
Luminous flame, yeah.
Kwa nini luminous?
Kwa sababu tumesoma kwenye kemia luminous tunaona Kuna yellow zone ina produce soot, yani nani moshi.
Ina sifa gani luminous?
Alafu then ina nani inaruhusu kuhit.
Asante dada, asante.
Tutaenda kuhit sasa hiyo sample yetu ambayo tumeitia kwenye test tube ili tuone what happened, kitu gani tutaki observe.
Na mimi nimewahi kuona watu wanaohit wengi wao waga wanavaa goggles zile. Sasa sijajua kwa upande wako kiongozi, vipi, uogopi chochote hapo?
Uogope, unaogopaje mtoto wa kiume wakati ni vitu ulichoamua kusoma? Wakati wa kuhit uruhusiwi test tube kuisimamisha hivi straight, hakutotokea reaction yote. Kwa lazima test tube uilaze hivi kwa pembeni.
Haiwezi kupasuka.
Haiwezi kupasuka kwa sababu imeruhusu kuheat, kwa sababu ni test tube yetu ni Pyrex.
Sasa hapo majibu unaoneje? Manake mimi hapa sioni kinachoendelea huko ndani.
Uone kuna moshi unatoka kwenye test tube. Alafu pia uone pia kwenye test tube kama kuna unyevu unyevu bro. Ama unadhani naona vizuri?
Sasa naona.
Okay. Then ukishamaliza hapo utakuja sasa kwenye analysis, qualitative analysis sheet yako. Uangalie kwenye action of heat hiyo, baada ya sample yako kuheat, kwenye observation umeshuhudia nini? Tuangalie huku.
Majibu mengi, kwa natafuta jibu moja hapo ambalo umeliona kwenye observation.
Ndio, ndo lipi hilo?
Ndio tunaangalia.
Kwani break hamjawahi kufanya?
Unafanya lakini chumvi ziko nyingi. Chumvi ziko nyingi zinatofautiana. Kwa hiyo yani huwezi kukariri tu moja kwa moja, ina base kwenye observation ambayo umeiona.
Basi naomba jibu.
Tukija kwenye qualitative analysis yetu sheet, ukiangalia kwenye observation tunaona kuna no gas involved. Hatujaona gesi yote pale ikitokea wala reaction yote ikitokea. Si ndivyo bro? Okay. Kwa kama hatujaona yote, ukienda upande wa inference, ukiangalia kwenye hiyo samples yako given uliopewa, kuna carbonate, kuna chlorine, kuna lead, kuna sodium, kuna sulfate, kuna calcium. Kwa hizo may be present ambazo zipo kwenye nini? Kwenye hiyo sample yako. Yeah.
Shukrani sana bro na sister, nashukuru sana.
Asante.
Bwana bro, tofauti na darasani vipi, una kipaji gani?
Cha kupiga piano
Unapiga piano kiongozi?
kabisa.
Celebrity gani umemsikia ni better kwenye kupiga piano?
Eh?
Ni mtu gani mkubwa umemsikia yuko vizuri sana kwenye kupiga piano?
Sijamjua bado.
Kwa ndio wa kwanza, si ndivyo?
Yeah.
Nakutakia kila la heri, kila la heri. Sister, una kipaji gani?
Kuimba.
Msanii gani wa bongo unampenda?
Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu ni msanii chipukizi alafu napenda anavyoimba.
Unaweza kushuka kidogo?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi.
Naam, hao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa Saviak Secondary School, na kama walivyokuwa mnaona watazamaji wa Chess Online Media, wanafunzi wanafanya practical kadri walivyofundishwa na kwa kuongeza zaidi juu ya uelewa wao. Bwana, shule inafundisha na wanafunzi wanaelewa. Unachotakiwa kufanya ni rahisi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube na Twitter, tunatumia kama Chason Online, bila kusahau Facebook tunatumia kama Chason Chason. Hii ni Chason Online Media, mpenzi mtazamaji, na mbele yenu ni Tom Santana ndani ya shule ya St. Saviak Secondary School. Niliojumuika nao ni baadhi ya wanafunzi na tupo na mada inayosema kwamba kuporomoka ama kumomonyoka kwa maadili ya mtoto ni chanzo ama sababu ya mzazi. Tusikilize wao na lipi la kusema ndani ya mada. Dada, habari?
Fresh.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Adelaida.
Mada inasema kuporomoka ama kumomonyoka kwa maadili ya mtoto ni chanzo ama sababu ya mzazi. Una kipi cha kusema kwenye mada?
Ni kweli kwamba mzazi ndio chanzo kikubwa cha kuporomoka kwa maadili kwa mtoto, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanapeleka watoto wao wadogo boarding. Mtoto, kuna mazingira ambayo anatakiwa mzazi na mtoto amini, mtoto apewe malezi mazuri kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo sasa yale malezi mazuri mtoto anakuwa anakosa. Huwezi kwamba unasema kwamba let's say matron au patron anaweza kumpatia malezi mtoto malezi mazuri. Na pia mtoto anabidi apewe malezi akiwa bado mtoto mdogo, anavokuwa. Kuanzia anavokuwa, mtoto ajue mwanangu anakuaje, mtoto ajue tabia za mtoto wake, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi amini let's say anampeleka bweni, akishapeleka bweni kule amini anakuwa anarudi zile holiday, unakuja kumwangalia mtoto holiday. Kwa hiyo unakuta mtoto akasharibika siku nyingi, wewe tu mzazi unasema yes she's good, oh he's good. Ni vitu ambavyo vinasababisha mtoto mwenyewe kuharibika. Kwa hiyo kumpeleka mtoto boarding akiwa na umri mdogo ni kitu ambacho kinasababisha katika kumomonyoka kwa maadili ya mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachangia.
Asante dada, asante.
Asante pia.
Umesema mzazi kumpeleka mtoto boarding ni sababu, si ndivyo?
Yeah.
Umewahi kusoma boarding?
Yeah, nimesoma boarding lakini kuna level ya mtoto kumpeleka boarding.
Let's say kwamba mtoto anapelekwa boarding akiwa tuseme kwamba yuko baby class. Mtoto wako unapeleka baby class kwa sababu tu kwamba you are so busy, unapeleka mtoto baby class. Kwa sababu labda let's say la tano, la sita, sawa. Mtoto kashajitambua kwamba mimi najua nafanya nini, inabidi nisome nifanye nini. Lakini mtoto unapompeleka toka baby class, wewe tu unastick mtoto wangu kushapeleka kwa sababu ni boarding, kwa sababu I'm so busy na mambo yangu, nampeleka mtoto boarding. Ni vitu ambavyo vinakinzana. Lazima ufahamu mtoto wako anataka nini, lazima ufahamu mtoto wako ana maendeleo gani. Umeelewa? Uwezi kumwachia matron, amini, uwezi kumwachia patron aweze kufanya care ya mtoto. Afu unavyopeleka boarding, remember kwamba kuna watu wengine, kuna watoto wengine ambao watoto wao wako pale. Kwa hiyo sasa sidhani kama yule matron na patron atampa malezi mazuri mtoto wako. Kwa watoto wengi wanakuwa wanaharibikiwa.
Umesema kuna umri inafika mtoto anajitambua kwamba maybe la tano, la sita, si ndivyo?
Yeah.
Unadhani au la sita na la tano hamna wale waharibikiwa kipindi wapo boarding?
Unajua kwamba mtoto akishafika darasa la tano, la tano, la sita, mtoto endapo unabidi alikotoka chimbuko, yaani tunaangalia chimbuko la mtoto. Kwa mfano mtoto amekulia katika mazingira ya dini, kwa hiyo mtoto anakuwa anafahamu dini toka mwanzo. Si rahisi sana mtoto anafika labda katika stage ya darasa la sita ama la saba anaharibikiwa. Ni wapo, lakini ni wanakuwaga wachache sana. Kwa hiyo unavomtoa from the beginning, unavyompa malezi mazuri, sidhani kama kule mbele atakuja aharibikiwe. Kwa hiyo inabidi ufanye mtoto umpe motivation from the beginning, sio tu mwanzo. The most of parents wanampa mtoto darasa la sita, unaanza kumwambia hiki ni kibaya mwanangu, don't do that, hiki ni kibaya, hiki ni kinini. No, ni vitu ambavyo akasharibikiwa tayari, ni utatumia gharama kubwa sana. Na pia hata yale mapenzi ya mzazi na mtoto huwa yanapungua kwa sababu kashazoea kustick boarding, kashazoea kustick na wanafunzi wengine. Kwa hiyo lazima mtoto wako kuna miss vitu ambavyo anamisi kutoka kwa mzazi.
Asante dada.
Asante pia.
Sister anasema kwamba kumomonyoka kwa maadili ni chanzo cha mzazi kwa sababu mzazi hana muda wa kukaa na mwanae kwa sababu yuko busy na kazi na mtoto yupo mbali na makazi ya nyumbani. Kaka vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Poa.
Kama gaa.
Kawa kawa.
Mbona kinyonge?
Hamna.
Mada inasema kuporomoka ama kumomonyoka kwa maadili ya mtoto ni sababu ya mzazi. Una kipi cha kusema bro?
Kwanza naitwa Nick. Mimi katika mada hiyo naweza nikachangia kwamba wazazi inaweza ikawa ni source ya kusababisha watoto waharibikiwe, kwa sababu mzazi unapokuwa busy na kazi au jari mtoto ameishije katika mazingira ya nyumbani. Wewe toka asubuhi hadi jioni uko busy na kazi, mtoto analelewa na dada wa kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, unajua amempa malezi gani, unajua amemfundisha nini. Kwa hiyo hilo jambo ni kwamba yani linaweza likawa ni chanzo kikubwa sana. Mtoto unakuta ameshazoea yale mazingira ya kulelewa na dada wa kazi. Dada wa kazi mwenyewe unakuta pengine ni mdogo, mwenye anaweza akawa na ile confidence ya kusema anaweza akawa anamlea mtoto katika mazingira ambayo yanaweza akawa sawa. So inatakiwa wazazi wakae wakijua jukumu lao katika watoto wao. Mtoto anatakiwa alelewe na mzazi, apewe malezi ya kutoka kwa mzazi, afundishwe ni kipi kibaya, kipi kizuri. Na mtoto anapokuwa katika malezi yao mazuri ya kutoka kwa mzazi, inakuwa ni vizuri, ni rahisi sana mtoto anakuwa ni mtu mwema katika jamii. Kitu kingine, jamii nayo, yani nani, jamii nayo mzunguka, marafiki au makundi shule anakoenda kusoma, nayo inakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mtoto anapokuwa na makundi mabaya anapokuwa shuleni au anapokuwa katika jamii yake anayoishi, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini kama mzazi ulianza kumlea vizuri huku, unakuta mtoto anajitambua kwamba huyu ni rafiki bora, huyu sio rafiki bora. Kwa hiyo hapo natakiwa yani kwa wazazi na shauri kwa wazazi natakiwa wakae kwa muda mrefu na watoto, wawafundishe, wawalee katika misingi ambayo inawapasa kukua. Maana mzazi ndio chanzo kikubwa sana cha kumfanya mtoto awe mzuri au mtoto awe mbaya katika jamii. Asante sana.
Shukran sana kaka, shukran sana. Sababu amesema ni wazazi pia, kwamba mzazi hana muda wa kukaa na mwanaye, anamwachia kazi dada wa nyumbani. Kuporomoka ama kumomonyoka kwa maadili ya mtoto ni chanzo ama sababu ya mzazi. Hiyo ndo mada yetu ya leo ndani ya St. Saviak Secondary School. Bro, vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa bro nani?
Nasim.
Mada inasema kuporomoka ama kumomonyoka kwa maadili ya mtoto ni chanzo ama sababu ya mzazi. Una kipi cha kusema kwenye mada bro?
Kweli mzazi anaweza kuchangia katika kumomonyoka kwa maadili kwa mtoto kutokana na mzazi kuto kumfuatilia vyema mtoto wake, na hii inatokana na shughuli za mzazi. Mzazi anaweza kukuta na shughuli nyingi sana, ana mambo mengi, anauza labda anafanya kazi labda kusafirisha magazeti, anatoka nyumbani saa 8 usiku anarudi saa 1, mtoto yuko shule, kwani ratiba tu. Hiyo inaweza kuwa sababu ya kwanza. Lakini pia kwenye swala la mazingira ambayo mtoto anaishi na mzazi, mazingira yanaweza kumshawishi mtoto kuwa na tabia mbaya, na mzazi kutokana na shughuli zake nyingi akashindwa kumfuatilia mtoto, mtoto kajikuta anafuata sana yale mambo maovu ambayo yapo katika mtaani kwake au mazingira anayoishi, na mzazi akashindwa kumcontrol mtoto kutokana na shughuli ambazo mzazi anakuwa anafanya. So hiyo inaweza kumfanya mtoto akawa na maadili mabaya, na yote haya anasababisha mzazi, kwa sababu tunaamini mtoto yeye mwenyewe hawezi kujiongoza, lazima mtu amuongoze, na mtu wake wa kwanza kumuongoza ni mzazi wake. Sasa mzazi wake akiwa hayuko kumfuatilia vyema, inakuwa hivyo, anashindwa.
Bro, umesema majukumu ya mzazi yanaweza kuwa ni sababu pia mzazi kutokuwa karibu na mwanae, si ndivyo?
Ndio.
Sasa unadhani wazazi wa siku hizi wameweka majukumu mbele kuliko malezi?
Sasa usipofuatilisha majukumu mtakula wapi? Lazima mzazi afuatishe majukumu yake imradi apate kitu cha kuleta katika familia, imradi familia iweze kusustain. Sasa lazima afuatilie majukumu yake imradi familia iweze kuishi.
Kwa hiyo hapa hamna mwenye makosa, manake mzazi akiacha kufanya majukumu hamna kitakacholewa nyumbani, na mzazi akiendelea kumlea mtoto hamna majukumu yatakayoendelea.
Hapana, kosa lipo. Mzazi atakaa na majukumu mengi, anaweza kuweka njia ambazo zikamfanya mtoto asitoke nje ya maadili. Vitu viko vingi. Ukishakuwa na plani ya kuzaa, unakuwa na plani ya kumlea na plani ya kufanya mwanao ya mtoto bora. Kwa hiyo hata kama angekuwa anakaa China, lakini akae atengeneze ratiba, mipango mizuri ya mwanae kuwa na tabia nzuri.
Mmomonyoko ama kuporomoka kwa maadili ya mtoto wa Kitanzania ni sababu ya mzazi. Dada, habari?
Safi.
Za kwako?
Salama.
Dada nani unaitwa?
Naitwa Danasra.
Mada umesikiliza?
Ya, nimesikiliza.
Wanafunzi zako umesikia walivyochangia?
Ya, nimewasikia.
Una lipi la kuongezea sister?
Asante. Kwanza nikushukuru. Mimi nadhani kwamba mmomonyoko wa maadili unatokana na growth and development and environment, yani ukuaji wa mtoto pamoja na mazingira anayokuwa nayo, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anataka mwanae aharibike, hakuna, isipokuwa mtoto kwenye mazingira anayotokea au anayoishi. Kama ni sawa sana kujenga nyumba katikati ya sehemu ambayo hapa kuna baa, pale kuna wauza gongo, pale sijui kuna wacheza miziki, pale wanapokodisha miziki, sijui wanakodi CD, ni hivyo. Kwa hiyo mtoto unakuta vile akisikia ataiga, ila kwa mzazi hata kama atamkataza ni sawa sana bure, kwa sababu ndo mazingira aliyokuwepo. Hakuna mzazi anayesema mwanangu mimi aharibike. Chengine nikisema kwamba mazingira, alafu nikija pia nikisema kwamba ukuaji wake mtoto inakuwaje, anakuwa akishakuwa kwenye mabadiliko fulani, mzazi mtoto wake akiwa mdogo, I think yani below age yake ikiwa chini ya umri wa miaka 18, mzazi anakuwa anamchunga sana, anakea sana mtoto wake, atakuwa anamkea kwa sababu anamuona ni mdogo, ila akishafika umri wa miaka 18 anajua ni tayari sasa, vile ambavyo sikupaswa kumwambia, hapa ndo muda wake ambapo inafikia mtoto wangu ajue kumbe tunakosea. Kitanzania tunakosea kwa sababu mtoto anaweza akakua kwa kutimiza miaka 18, ila pia anaweza asikue, ubongo wake ukawa bado ni wa kitoto au akili bado akawa nazo za kitoto. Ni sawa sana kusema kwamba mwanangu alikuwa avai nguo fupi kwa sababu alikuwa mdogo, sasa hivi mwache avae. Cha muhimu tu ajue kwamba akijua kuvaa ile sketi iliyoishia nusu, ajue akiangusha hata peni anaokotaje. Cha muhimu ni kwamba nyuma asionekane. Yaani ni hivyo.
Lakini kumbe ni kwamba yani yale sio tamaduni zetu. Ni sawa sawa kama tumeziharibu. Kwa hiyo tuseme hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae aharibike. Hakuna, isipokuwa ni mazingira pamoja na ukuaji tu wa mtoto. Yeah.
Na mzazi unayefuatilia Chess Online Media, nadhani umesikia kama ulikuwa na tabia ama ulikuwa unaelekea kuwa na tabia ambazo zimeongelewa na wanafunzi hao ndani ya St. Saviour. Haya yalikuwa ni baadhi ya maoni na mchango wa wanafunzi katika ndani ya shule ya St. Saviour Secondary School. Ulikuwa na Tom Santana, mtangazaji wako wa Chess Online Media, bila kumsahau kakaangu James Tanaswara nyuma kamera. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube na Twitter, tunatumia kama Chess Online, bila kusahau Facebook tunapatikana kama Chess on Chess On.
My name is Official Macho.
Adelaida Patrick.
Tunaangalia
Chason Online Media TV.
Usisahau kusubscribe channel ya
Chason Online TV. Shalom kwa wana.
Shout out kwa wanangu wote wa Chuga. Hala.